Shirikisho la soka nchini linatarajiwa kutoa adhabu kali kwa Gor Mahia Jumanne, siku chache tu baada ya klabu hiyo kupigwa na butwaa na wamiliki wa viwanja nchini kutokana na ghasia na uhuni katika uwanja wa Nyayo wakati wa mchuano kati yao na FC Leopards wiki jana.
Hatutakubalia Gor Mahia kucheza hapa kwa period ambao tumesema hawatacheza hapa. Full stop. Whether ni KPL match au match ingine,
Aidha, Gor Mahia itabidi wagharamie uharibifu huu wa uwanja wa Nyayo, maana asemavyo Waswahili ni kuwa majuto ni mjukuu.
yale hasara ambao fans wao walifanya hapa, tutahakikisha ya kwamba watalipa.
Marufuku hii ya bodi ya viwanja nchini inaashiria kwamba Kogalo watafungiwa nje ya uwanja wa Nyayo na Moi Sports Center Kasarani. Na huku katibu wa Gor Mahia akihisi kwamba joto la kisiasa limechangia kwa hali hii,
Wanasiasa wajua wameweza kutumia mpira ili kuonyesha zile fikra zao.
jinamizi hili si geni kwa klabu hii, na sasa yaonekana mgomba umeshindwa na mkungue, kama sio historia kujirudia.
Tumeamua kama klabu kujaribu kuwatambua na kuwachambua hawa watu ambao tayari wamejulikana kama mashabiki.
Pengine ni kutokana na hali hii ndio waziri mkuu akakejeli soka.
Football, which is my very popular game, is a game played by gentlemen but watched by thugs.
Lakini ni yapi huwa katika fikra za muhuni kiasi cha kumchochea kuharibu mali na kuendeleza utovu huu wa usalama? Mwanasaikolojia Frank Njenga anachambua kwa kina.
Mimi sioni kwamba sisi wa Kenya tumelipa hili jambo uzito ambao tunapaswa kulipa hili jambo.
Sindano japo chungu ndiyo tiba. Je, kuna suluhu kwa tabia hii?
Ban the consumption of alcohol and other substances that they can ban in around the precinct of football stadia. The second thing is that use proper policing tactics, including video footage, will be able to identify consistently individuals or groups of people who really are the troublemakers.
Ya kwamba ligi kuu imeboreshwa nchini si mdahalo, walakini jambo linalomkosesha usingizi na kumwotesha jinamizi afisa mkuu mtendaji wa KPL Jack Oguda ni utovu huu wa nidhamu.
Lazima kama ligi na shirikisho la Football Kenya tukae chini tujadiliane, tujue ni adhabu ipi ambayo ile watu ambao watakuja toa vurugu itaweza kupatiana kwa klabu ambayo inatoa vurugu.
FIFA imekuwa ikipiga darubini Kenya na hasa uwanja huu wa Nyayo kwa visa vyake vya mara kwa mara. Wakati wa mchuano wa kufuzu kwa kombe la barani nchini Uganda, wenyeji Uganda Cranes walihakikisha uwanja wa Namboole umezingirwa na polisi. Na japo naibu mwenyekiti wa FKF Sammy Sholei anahisi kwamba huku kutaogofya mashabiki,
Hiyo picha ya kuwa na mapolisi wengi katika stadium inapoteza ile raha ya kwenda kwa stadium kuona mpira.
liwe liwalo, lazima suluhu ipatikane, kwani ngamia daima dawama ashindwi na nunduye.
Mashabiki wetu wanafaa kuelimishwa kwa sababu yale majambo wanafanya katika stadium si eti hawajui kuwa ni makosa wanafanya. Wanafanya makosa na imetuletea shida sana. Kama juzi unaona FIFA wametupiga fine kwa sababu ya watu kuruka katika stadium. Unajua watu wanafanya makusudi lakini hawajui kuwa tutapigwa fine ama kutakuwa na repercussions baadaye.
Baadhi ya suluhu sasa ni bunge kubuni sheria kali kuhusiana na uhuni huu, kuweka vinasa picha viwanjani kushika wahalifu, polisi maalum ambao wakiwachwa kutangamana na mashabiki na kutia mbaroni ama kujua ni mashabiki gani wanaochochea wengine, hali kadhalika wahalifu kupelekwa kotini na kuchukuliwa hatua kali. Haya ndiyo masala tunatilia pondo katika makala ya Yaliyomo Michezoni Jumapili hii. Mimi ni Hassan Juma.